Habari gani? Mambo vipi? Nikukaribishe katika kipindi cha Instagram Live with Iddi Mtumweni, ikiwa ni wiki nyingine kabisa, wiki mubashara kabisa na tupo live. Kumbuka nikumbushe kwamba Instagram Live with Iddi Mtumweni ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mpenzi mtazamaji ambaye upo live na mimi ama wewe ambaye utakuwa unaniangalia katika kupitia mtandao wa YouTube, fursa ya kujifunza vitu mbalimbali kutokana na watu ambao wamefanya mambo mbalimbali. Kama ilivyo kawaida yetu ya kipindi chetu, kila wiki tunakuwa tupo na mgeni anakuwa anaungana na sisi na tutapata kujua mawili matatu. Kumbuka tumepata kuwa na wageni mbalimbali wiki zilizopita katika vipindi vyetu vilivyopita ambavyo episodi zote unaweza kuzipata kwenye mtandao wetu wa YouTube kwenye Mavips Picture channel YouTube yetu. Na leo tutakuwa tuna mgeni ambaye ni mahususi kabisa, anaitwa Miriam Chingwile, ni founder na CEO wa Tutume Popote. Tutume Popote ni mtandao ambao unajishughulisha na huduma mbalimbali. Tutakuja kuona hapo huduma gani ambazo inajishughulisha na kwa nini founder huyu akaamua kuanzisha hichi kitu. Asanteni sana nyote ambao shortly mumeungana na mimi, namuona Mudrik Kasim, asante sana Mudrik, tuko pamoja. Midi Boy, Midi T, asante sana, tuko pamoja. Namuona hapa Tutume Popote ameungana na sisi na shortly tutaenda kuungana na yeye kupata mawili matatu. Mpenzi mtazamaji ambaye umeungana na sisi shortly, kumbuka unaweza kuniandikia ujumbe kwenye comment hapo ukaniambia kitu gani ungependa kukijua kuhusu kipindi hiki ama kumuuliza swali mgeni wetu ambaye tutakuwa tupo naye. Hii ni Instagram Live with Iddi Mtumweni. Okay, nikukaribisha katika kipindi cha Instagram Live with Iddi Mtumweni. Ni kipindi ambacho tunahamasisha vijana katika kujituma na kufanya kazi, na kila wiki tunakuwa tupo na mgeni ambaye anatupa mawili matatu kuhusiana na kile ambacho anakifanya, na leo umebahatika wewe kuungana na sisi na kuna watu tutakuwa tupo nao hapo wakiungana na sisi pia.
Yeah. Mhm.
So mimi sitaki kusema mengi, naomba tu tuanze na utuambie historia yako tu kwa ufupi.
Okay, Iddi Mtumweni, asante. Mimi jina langu naitwa Miriam Chingwile. Miriam ni amejitahidi kidogo kusoma. Yes, nilifanya certificate ya social protection and then nikaja kufanya advanced diploma ya insurance and risk management and baadaye nikafanya postgraduate ya financial management, lakini pia nilibahatika kufanya mitihani ya board ya procurement and supplies.
Okay.
Lakini profession yangu ya kwanza ilikuwa ni cabin crew, so nilifanya kazi kama cabin crew na kampuni ya ndege ya Air Tanzania. Yes.
Okay. Yeah.
Yeah, na mimi pia ndo mwanzilishi na mkurugenzi wa huduma za Tutume Popote.
That's nice. Hebu okay. Ndio. Okay, yeah, vizuri umegusia huduma za Tutume Popote. Hebu nini hasa Tutume Popote na inatoa huduma gani?
Okay, Tutume Popote ni kila mtu ana mahitaji yake. So Tutume Popote siwezi categorize huduma ambazo inafanya, lakini naweza kuzimention baadhi, sio?
Okay.
Tunafanya sisi, actually sisi tunasaidia watu ambao hawana muda kufanya vitu vyao. So kila mtu ana hitaji lake. Kwa hiyo kama unahitaji nurse aje nyumbani tunakuletea, au unahitaji kufanya home shopping, una surprise ya mtu, unatakiwa mtu apelekwe airport, una bill za kulipa zipelekwe, unachokihitaji. So tumefanya huduma nyingi, yani huduma ni nyingi kwa sababu na kila mtu ana hitaji lake.
Okay, huduma yenu inapatikana katika maeneo gani, labda Dar es Salaam au mikoa ya jirani, Zanzibar au
Sisi tuko Dar es Salaam kwa sasa, Dodoma, kwa baadhi ya huduma.
Okay. Na
Yeah.
Okay, nice. Kitu gani kilikuhamasisha wewe kuanzisha huduma hii ya Tutume Popote?
Historia yake bwana. Tutume Popote kwanza imetoka kutoka Nitume Dukani.
Ambapo ilikuwa kama mtu anahitaji kitu kutoka dukani, sukari, chumvi, mafuta, anatupigia simu tunampelekea. Lakini baadaye sasa huduma ikakua, ikawa sasa watu wanahitaji nje ya dukani. Ni uzembe, ni uvivu tu wa kujipanua. Kwa hiyo mpaka nilipopata changamoto fulani hivi ambapo watu waliiba idea na jina, na mimi nilikuwa sijajisajili bado.
Okay.
Kwa hiyo nilivyogundua kwamba wameshaiba jina, kwa hiyo ikabidi ndio ikawa right time yangu ya kuanza sasa kujipanua na kukua sasa, kubadilisha na jina na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ikaja Tutume Popote, ya kwa sababu watu walikuwa wanahitaji huduma, sijui nyama, dawa, kila mtu ana huduma yake, anataka breakdown. Kwa hiyo ndio ikawa right time kwangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ikawa kama opportunity.
Of course. Kwa hiyo ulitumia changamoto ambayo uliiona ukaiturn into opportunity ambayo ikazalisha kitu cha Tutume Popote. Yeah, that's very nice. Kijana ambaye unatuangalia, ni mambo ambayo tunapenda kujifunza kwa watu ambao wamepiga hatua moja katika nyingine katika kutafuta. Unatakiwa uangalie kuna changamoto gani sehemu ambayo unaishi na uibadilishe iwe opportunity. Kuna vijana wengi wanakuwa na mawazo ya kibiashara na muda mwingine wanaanzisha hata hizo biashara, lakini sijui wanafeli wapi kwa sababu wanaishia njiani. Wewe ni mtu ambaye umepita katika changamoto tu mbalimbali kwenye kuendeleza hiyo Tutume Popote. Unaweza ukatuambia kwa mtazamo wako wewe unahisi wanafeli wapi vijana katika kufanya biashara kama hizi?
Kupenda shortcut tu, yaani mtu anataka aanzishe biashara leo, within a year awe mbali, awe kama fulani.
Okay.
Hakuna mtu amefanikiwa ndani ya muda mfupi, hakuna, hayupo. Yani lazima ustruggle, ufail, uamke tena, uanguke, ufilisike. Yani ni process, yani biashara ni process. Kwa hiyo kama mtu anaanzisha biashara leo akitegemea kwamba ndani ya mwaka mmoja awe someone else, haiwezekani. Kwa hiyo lazima ufail. Kwa hiyo ku avoid to shortcut, yani kuna makampuni makubwa, mashirika makubwa duniani yamepata jina ndani ya miaka 10, ukisoma history zao 15, yani more than 10 years ndo unaweza kuwa something, ya ukawa someone.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo haichukui muda mfupi. Kwa hiyo mtu kama unategemea muda mfupi, of course utafail tu.
Okay. Kwa hiyo ile expectation ya kijana kwamba okay, mimi naanzisha biashara leo, kesho nikiamka niwe bilionea, ndio ambayo inakuwa inawaponza vijana wengi.
Yeah. Yes, yes.
Okay, hicho ni kitu kimoja ambacho kama vijana ambao tunatafuta, mtazamaji ambaye umekuwa live na sisi, unahitaji kukizingatia sana. Ni process na inachukua muda. Okay, tunaona hiyo inakuwa ni ile mafanikio ya haraka haraka ambayo kijana anahitaji.
Yeah, exactly.
Sasa vipi, kwa nini vijana wengi sasa wanakata tamaa sasa?
Of course ukiwa na expectations hizo za kwamba ndani ya mwaka mmoja uwe kitu fulani ujulikane, lazima utakata tamaa kwa sababu mwaka utapita and then zile goals zako hazitokuwa kama ulivyotegemea.
Okay,
Kwa hiyo ni lazima ukate tamaa useme, ah, kumbe biashara ni ngumu, ni ngumu.
utakata tamaa.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu biashara it's a process kama vitu vingine, kama mtoto anavyozaliwa na biashara iko hivyo hivyo, ni mchezo fulani wa pesa, yani wa kutafuta pesa biashara. Kwa hiyo ni process, yeah. Kwa hiyo lazima ukate tamaa kama ukiexpect kitu na hakijawa, of course tamaa utakata tu.
Yeah. Tuna janga la corona ambalo limekumba takriban nchi zote za duniani na limeathiri kila kitu, naweza kusema. Vipi kwako wewe na wateja wako ambao wanakuwa wanafurahia huduma zako wewe, ilikupa changamoto kiasi gani?
Yeah, corona ilitoa changamoto kwa sababu unajua kwanza ni gonjwa jipya, kwa hiyo na maambukizi yake ni tofauti na kama tulivyozoea, you understand? Kwa hiyo kila mtu alikuwa muoga kwa sababu ni kitu kipya.
Yes.
Kwa hiyo hata kama ukimwambia mtu nitavaa mask, nita sanitize mikono, kwake ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wale watu kutuma ilikuwa ni kidogo ngumu. Kwa hiyo biashara ilikuwa ni chini kwa sababu tu ya ile maambukizi ni mapya na hatujazoea gonjwa na yeah.
Okay, so tutegemee kitu gani baada ya corona? Najua utakuwa during lockdown utakuwa ume brainstorm na kujua kitu gani uimarishe, kitu gani ongeze. Tutegemee nini sasa kama Kama wapenzi wa kile ambacho unakifanya cha Tutume Popote, kuna mambo gani labda umeyapika?
Tumejipanga wakati wa corona, sisi ilikuwa tunajipanga kama team ku expand services zetu nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu as I told you before kwamba tuko Dar and Dodoma mostly, lakini sasa kuna watu wanahitaji huduma 'cause natumwa mpaka mikoani, kuna Tabora, sijui kuna Arusha. Kwa hiyo mikoa mitatu zaidi tutaenda Zanzibar, Mwanza na Mbeya, tutaongeza kidogo kidogo, tutakuwa tunaongeza kwa sababu hatuwezi it needs capital, inahitaji, na kwa hiyo tutakuwa tunaongeza muda unavyozidi kwenda.
Okay.
Kwa hiyo tutajitanua zaidi. Kwa hiyo wale wateja wa mikoani wategemee Tutume Popote, mambo mazuri.
Mambo mazuri. Yeah, okay, nice. Nimeona baadhi ya wateja kutoka visiwani Zanzibar wamekuwa wakirequest na umekuwa unafanya kitu kama special bonus, unasema okay, leo nipo Zanzibar so nitume popote maeneo ya Zanzibar. Nahisi ufanye kama uzinduzi fulani wa huduma ya Tutume Popote visiwani Zanzibar. Itapendeza sana kuweka ile awareness kwamba okay, Tutume Popote nao ipo Zanzibar. Okay, tukija hapo kwenye Tutume Popote, mimi kwa mfano nahitaji huduma kutoka kwako wewe ya Tutume Popote. Okay, nahitaji strawberry supermarket na list nyingine ya vitu. Napataje hivyo vitu au nakupataje wewe kwanza?
Okay, namba mi kwanza kwa sasa hivi tuko online na kuwa online kwa sababu ya sisi kuwa online kwa sababu tuna wanasema unajenga jina, you build your brand name first.
Of course, of course.
Ukishajenga jina, it's easy kwako kuwaambia watu labda nimefungua app. Hatujafungua app purposely kwa ajili hiyo, we are building our brand name kwanza. So tuko online, tuko mostly Instagram and Facebook page. Kwa hiyo kuna namba za simu pale unatuandikia, whether unapiga simu, unaandika message au WhatsApp, and then unatupa list yako au huduma yako, we talk and then tunapanga and then unatuambia unachotaka. Yeah, tumeanza hivyo kwanza kwa kujenga jina.
Okay, kwa hiyo bado hakuna kama mobile application au website ambazo labda naweza kuona pengine list ya grocery ambazo unazitoa au huduma kwa sasa hivi, au ni mipango ya baadaye?
No, siwezi kuweka list, siwezi kuweka list kwa sababu mimi siuzi chochote. Yaani mimi nakuwa kama mi facilitator.
Well, sio supermarket of course.
Yeah, yani mi nakuwa middleman kati ya mteja na supplier. Yes, kwa hiyo mi na facilitate.
Yes, okay.
Kwa hiyo siwezi kuweka list ya chochote, price, kwa sababu pia prices zinabadilika, and then nafanya hivyo, sitaki kuweka online pia kwa sababu ya quality. Napenda ku deliver kitu ambacho kiko kwenye quality. So mfano mteja akinipigia simu anataka labda kiatu, kakiona, unajua normally kwenye hizi website mtu anapiga picha kiatu, anahakikisha ni kinaonekana kinamvutia mteja, lakini in a real sense ukienda kiatu chenyewe hakiko to that quality. Sisi tunachofanya, yeah, tunaenda pale and then tunakiangalia, tunakushauri kwamba bwana, kwa bei ile ile ulioitaka, hicho kiatu haki deserve kwa that price.
Of course. Of course. Okay.
Yani yeah, kwa hiyo ndio maana tunajijenga kwanza, ili tuweke, yeah, service nzuri yenye quality.
Kwa hiyo okay. Okay. Okay, nice. Asante sana wote ambao mumeungana na sisi. Warda Tayub na kuona Haifa, asante sana Haifa na kuona uko pamoja na sisi. Abdulatif, Sinda Musa, Nana Food, asante sana nyote ambao umeungana na sisi. Tafadhali mnaweza kutuandikia kitu gani ungependa kukijua. Nikwambie tu kwamba leo tupo na founder ambaye pia ni CEO wa Tutume Popote, ni huduma ya kutuma dukani. Kama upo maeneo ya Dar es Salaam, basi hakikisha unatembelea page ya Tutume Popote na uweze kupata hizo contact ili uweze kutuma na uletewe kitu ambacho unakihitaji. Kuna watu wengi ambao wajasiriamali wakubwa wakubwa ambao kwa njia moja ama nyingine wamefanikiwa labda kwenye level ambazo tofauti na wewe. Kwa Tanzania unaweza kuniambia labda kuna mtu gani ambaye anakuinspire wewe kuzidi kufanya kazi?
Wanao inspire ni wengi, to be honest. Yani wengi, cause nimeanza, okay, mimi mtu ana inspire mtu ambaye nimemuona, ukiacha ambao tayari nimekuwa nimewakuta, lakini kuna watu ambao nawajua ambao wameanza from the scratch, yani nawaona tangu wanaanza mpaka wanakuwa sasa hivi.
Okay.
na wanahudumia classes nyingi. Wapo wengi, kuna Upendo Mwalongo, kuna yule mdada sijui anaitwa nani, anaitwa Easy Money, Easy Money nini sijui. Tangu wanaanza nawaona, yeah, wapo yani kina Mark Temba, wapo wengi.
Okay. Na wamekuwa na uthubutu kwa kile ambacho wanakifanya.
Yeah, wamekuwa na uthubutu, maanake uthubutu ni ujasiri wa kufanya kitu ambacho mwenzako anakiona ni kigumu. Huo ndio uthubutu, yani ni ujasiri tu.
Of course.
Yes, yeah.
Of course. Of course. Okay, unaweza kumshauri kijana ambaye yupo kwenye industry ya ujasiriamali au anahitaji kuingia kwenye ujasiriamali? Hebu tumpe neno kijana kama huyu, unamshauri kitu gani kama wewe upo tayari kwenye industry na unajua changamoto zake na unajua ambavyo unafanya kazi?
Ni kuthubutu tu, yani kuthubutu. There is no way unaweza uka win hili soko kama hujathubutu. Ukiwa na idea, go for it, usitegemee kwamba upate hela. Kuna idea kama za Tutume Popote hazina haja ya uwe na cash ndio uanzishe. Unahitaji connection ya supplier. Kwa hiyo it's easy, yani ukishajua supplier fulani au mtu fulani afanye 1 2 3, then unaenda kufanya naye kazi, si ndio? Kwa hiyo sina haja ya kuwa na cash. Yeah, unaingia mikataba na watu labda wanaofanya courier services.
Okay.
It's easy, yani si lazima uwe na cash ndio uingie kwenye biashara. Idea tu, na ukiwa na idea wakati unaisubiri mpaka uwe na cash, mwenzako anaifanyia kazi. Yes, usisubiri cash.
Anaifanyia kazi, of course.
Kwa hiyo ukiwa na idea, go for it.
Okay, tuna tatizo la kukosa support kwa watu wetu wa karibu sana. Kijana anafanya kitu lakini unakuta familia yake ndo inamrejesha nyuma, familia yake ndo haimsupport. Vipi kwako wewe ulivyoanza kazi, ile support ya familia na marafiki wa karibu ilikuwaje? Walipokeaje mawazo yako haya na mpaka ukafanya kuwa biashara?
Idi, ngoja nikwambie kitu. Mimi najua watu wengi. I have so many friends, lakini wakati naanzisha Nitume Dukani and then Tutume Popote, huwezi amini sikutegemea rafiki wala ndugu. Na nikikwambia mpaka leo, si wateja wangu mi sio rafiki zangu wala sio ndugu zangu, ni watu wa nje kabisa.
Okay.
Yes, mimi sina support, sio kwa ubaya, yani ndugu zangu labda my yani family kabisa, wadogo zangu they're trying, lakini si wateja wangu si ndugu wala si marafiki kabisa, ni watu wengine wa nje.
Okay. Okay, kwa hiyo hapo unatuambia kwamba si lazima kutegemea support kutoka kwa watu kama hao ili wewe uweze kusonga mbele.
Yeah. Ukifanya kitu vizuri, a friend can tell a friend.
Okay,
Kwa hiyo yani unafanya kitu to your perfection, kwamba mpaka mtu anauza hichi umekifanya wapi, hichi nani kakufanyia, you understand? Yani we fanya kwa uwezo wako wote and then utajiuza.
yes.
Hakuna haja kutegemea kwamba mimi nafungua restaurant and then kwanza kwa sababu una ndugu wengi na marafiki wengi watakuja, and hell no.
Nice.
Yani support ukiitegemea kutoka kwa ndugu na rafiki utakuwa so disappointed. We fanya mpaka wale marafiki na in nature. Hata mimi si support rafiki zangu walikuwa kwenye biashara, ni simply because unamjua fulani labda natokaga naye au fulani huwa nachat naye, kuna vitu vya utani mnafanya. Kwa hiyo ile kukujengea trust, huyu anaweza kufanya hivi, ule utani wake, ule ujinga wake. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa marafiki za kukutrust, lakini fanya kwa uwezo wako.
Yeah.
Wale wale ambao walikuwa hawa sasa wanaona kumbe anaweza, ndio watakuja, wale ndio wateja wako wa mwishoni, lakini usianze kwa tegemea wao ndio watakusupport.
Nice. Mimi masuala ambayo nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya leo nahisi yamefika kikomo. Labda wewe kama una kitu cha kutueleza vijana, kama una kitu chingine chochote cha ziada, ukumbi ni wako.
Okay. Mimi watu wa support vitu vya nyumbani. Tunajua kuna mtu Enzo CK hao kwa watu wa mikoani tunaweza build trust kwenu kuagiza vitu kupitia nyinyi. Yeah, unaona kama hivi ni ngumu kwa watu kwa sababu kumekuwa na matapeli wengi. Enzo, tumesema tutakuwa na tutajipanua mikoani, kwa hiyo tutakuwa na offices ambazo itakuwa rahisi wewe kwenda.
Okay.
Haitakuwa tu kwamba una order tu. Kwa hiyo wakati tunajipanga utakuwa na ofisi, utakuwa unaenda. Kwa hiyo watu wa support, yani kuwe kuna support ya one another, usiwe na wivu wa kijingajinga. Yani kama mtu hata kama ni mbaya wako, lakini Kama anafanya kitu kizuri, okay, sawa, labda wewe huwezi kufanya biashara naye, lakini iwe mdomoni kwako, yani ukikaa na watu unaona wanahitaji ile huduma ya yule mtu, support her. Yani hakuna haja ya kunani ya
Yes. Ya kuwa okay, yeah, okay.
kuwekeana chuki kwenye biashara. Yeah.
Sister Miriam, mimi ni kushukuru sana, nikushukuru sana. Kipindi kimeenda vizuri sana, nashukuru na watu wamehudhuria kwa wingi wao hapo. Sina la ziada zaidi ya kutoa shukrani zangu kwa kubali kuwa na mimi weekend hii. Sitaki nichukue muda mwingi kuwa na wewe kwa sababu ni mtu wa pirika. Unajua biashara za online lazima uwepo online, uwepo active na watu. Kwa hiyo nikutakie jioni njema.
Yeah.
Okay, asante.
Asante Idi, asante sana.
Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tupo na Miriam Chingwile, ni CEO na ni founder wa Tutume Popote. Umemsikia akielezea hapo vitu vingi sana, vitu ambavyo anavifanya, vitu ambavyo vimemhamasisha yeye kufungua huo mtandao wa Tutume Popote na ushauri wake kwa vijana. Anatuambia vijana wengi wa sasa hivi tunataka ile maisha ya faster faster. Mimi naanzisha biashara leo na make sure kesho unapata naingiza mapato na kesho kutwa nakuwa bilionea au milionea, which is not true. Ndo huo uthubutu ambao tunaokosa. Ukikosa hizo expectations zako unakuwa unakata tamaa na haufanyi tena. Niwashukuru nyote ambao mmeungana na mimi. Namuona Enzo CK, Imani Faith, Charming Daddy, Mohamed Muhii, Warda Tayub, XH2YB, alright, Haifa Mohamed, thank you sana Haifa. Mr. Dalu, namuona Mr. Dalu pale, Abdulatif na wote ambao muungana na mimi leo kupitia Instagram yetu live. Wote ambao mmefuatilia kipindi hichi kupitia YouTube channel yetu, kumbuka episodi zote zitapatikana kwenye channel yetu ya YouTube Mavips Picture. Hii ni Instagram Live with Iddi Mtumweni. Life story education, tuna inspire na tuna motivate. Hadi wiki ijayo, jina langu ni Iddi Mtumweni na kutakia siku njema.